Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ukosefu wa uzio katika shule ya sekondari Mhandu iliyopo jijini Mwanza imetajwa kuwa sababu ya wanafunzi kutozingatia masomo yao, hali inayosababisha wengi wao kutoroka wakati wa vipindi na kwenda kuzurura mtaani. Wakizungumza kwenye mahafali ya 15 kidato cha 4 cha shule hiyo, baadhi ya walimu na wanafunzi wameiomba serikali na wadau kuona namna ya kutatua jambo hilo.
Ili kuendelea kufanya vizuri kitaaluma, shule yetu inapaswa kuwa na uzio. Hivyo wanafunzi wataweza kuwahi shule na kuwa na utulivu. Gharama za awali za ujenzi huu wa uzio kwa awamu ya kwanza ni kiasi cha shilingi milioni 12,800,000, ambayo itahusisha ununuzi wa materials na gharama za ufundi. Ndugu mgeni rasmi, changamoto hii ni kubwa. Ikitatuliwa itaweza kuondoa wanafunzi kuchelewa shule na kuzurura mtaani wakati wa vipindi.
Shule haina maktaba na ukumbi kwa ajili ya mitihani. Shule haina maabara zetu zinahitaji maboresho makubwa ili ziwe za kisasa. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna ya pekee tunaomba ushirikiano wako na wadau wengine kutatua changamoto ya uzio wa shule, pia ikikupendeza kutatua changamoto nyingine tulizozitaja.
Mimi kama mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa nimeahidi kwamba nitatoa milioni 5. Wadau wengine ambao wataungana na mie kushirikiana na changamoto ambayo tumesoma hapa.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wa kituo cha daladala cha Makumbusho wameonyesha kutoridhishwa na hali ya stendi hiyo, wakilalamikia stendi hiyo kuwa ndogo, ambayo inachangia kuongezeka kwa foleni na msongamano wa magari kila siku. Wamesema kuwa stendi hiyo haina nafasi ya kutosha kwa magari ya abiria, hali inayopelekea foleni ndefu na usumbufu kwa abiria wanaosubiri kupanda.
Changamoto iliyokuwepo hapa ni changamoto ni kwamba magari mengi, stendi ndogo, kwa sababu unaweza kukaa kule foleni, unaweza kukaa hata dakika 15 upo kwenye foleni tu. Kwa hiyo changamoto kubwa, stendi ndogo, magari mengi, ni hiyo tu.
Alafu gari zinalala hapa hapa, madereva wanaolala hapa, wanaolala kwenye magari wanakojoa mikojo mingi sana, wanamwaga chini. Kwa maximum hiyo stendi ni ndogo, alafu ina uchafu huo. Kwa nini tusipeleke kwenye stendi ya Mwenge ambayo iliyojengwa kimataifa zaidi, ambayo inaonekana? Hata mgeni ukimleta pale ukimwambia hii stendi ya daladala anaelewa. Lakini sio stendi hii, hii stendi ni chafu.
Kwa hiyo tunaomba yani kama hii stendi ingekuwepo, kama tungewepo na uwezo serikali, basi ingezidi kuwa na upeo zaidi kutanuka, imradi magari yaweze kukaa sehemu yake. Maana njia tunayotegemea ndio hii hapa. Utakuta magari yanafunga njia kule, inakuwa ni foleni kubwa paka kule nje. Umeona, paka askari wanapata shida, wanakuja kutuforce tutoe magari njia. Umeona, tunashindwa sana yani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi katika mtaa wa Kigamboni, kata ya Shanwe, manispaa ya Mpanda, wameeleza kukumbana na adha ya kuvuka kwenda kwenye kata jirani ya Misukomilo, hali inayohatarisha usalama wao na watoto kusombwa na maji kipindi cha masika. Wakizungumza na Kurasa baada ya serikali kuanza ujenzi wa daraja linalounganisha kata hizo, wananchi hao wamesema kujengwa kwa daraja hilo kutaepusha watoto kusombwa na maji wakati wa masika.
Hangaika sana humu, maana ukiangalia sana maji yalikuwa yanajaa moto humu mpaka kule juu mpaka kule juu, tunahangaika sana, lakini kwa utaratibu kama huu hapa naona mambo yatakuwa yamekaa sana fresh, maana naona kazi inaendelea. Ukiangalia daraja lenyewe linainuka inuka, lakini sasa mvua sijui kama ikitukuta hapa tuwezi kupata adha. Hapo kuna wanafunzi wetu hapo hapo wanasoma hapo Pandagelo, kutoka huku wanategemea hapa hapa, bado tuna kiwanda chetu hapa Pasifiki tunategemea hapa hapo. Kwa ni makazi, na maana sisi tunataka ongezee bidii tu hapa, na maana mpaka mvua inapofika hata mwezi wa 12 mambo yao yako fresh.
Kuna wanafunzi wanaotokea Mpandagelo wanaishi Makanyagio, kuna wanafunzi wanaosomea Misukumilo wanaishi Makanyagio, wanaishi hapa. Kwa hiyo hii kwa upande fulani tunashukuru sana hata hapa walipofikia, ila hofu yangu sijui kama watamaliza kwa ule muda ambao walituahidi.
Jiografia ya Mpanda, mvua zinaanza kunyesha toka mwezi wa 11. Na hapa mvua ikianza kunyesha kazi itakuwa ngumu sana kwa sababu ya mazingira yenyewe yalivyo. Kwa hiyo tumuombe aendelee kusimamia sasa hao watu, na ikiwezekana kwa kazi zilizobaki, kama kuna uwezekano wanaweza kufanya kazi hata usiku na mchana. Kwa mfano hapo wameshapanga mawe, si inatakiwa wamwage zege, wanaweza wakamobilize vijana wakaweka taa hapo wakafanya kazi. Ndio kazi za wakandarasi.
Na amesema miezi 6 toka mwezi wa 4 mpaka sasa miezi 6 imeisha. Miezi 6 imeisha, kwa hiyo aone namna ya kumbana mkandarasi ili aongeze nguvu, kwa sababu wananchi wana matarajio na huu mradi.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.